Katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake UWT mkoa wa Kigoma, Sara Kairanya, amewaasa akina mama kutovifumbia macho vitendo vya ukatili wa kijinsia na kwamba watu wanaotekeleza vitendo hivyo vya ukatili hawana budi kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kauli hiyo ameitoa alipofanya ziara katika wilaya ya Buhigwe ambapo ameongea na kina mama wa kata ya Muhinda.
Kuna ukatili wa kijinsia. Kuna akina mama wanafanyiwa ukatili, ni uongo kweli? Kuna watoto wanafanyiwa ukatili, uongo kweli? Lakini wale wanaofanya ukatili wengine wanatoka ndani ya jamii zetu, sawa? Wanatoka ndani ya jamii zetu, wengine tunawapikia chakula, tunakula nao, lakini wanaenda kufanya ukatili. Lakini pia wazazi mnakuja mnakaa sehemu, mtoto amefanyiwa ukatili, alafu wazazi mnakaa sehemu mnayamaliza yale maneno. Tunataka mtu akifanya ukatili achukuliwe nini? Hatua, ili liwe fundisho kwa wengine. Mmesikia ndugu zangu? Huwezi ukapata udhalili, mtoto amedhalilishwa au mama amedhalilishwa, wewe unakubali kupokea pesa. Pesa ni nini? Kwa hiyo niwaombe, ukatili huko majumbani, ukatili huko sehemu ya mashule, ukatili upo kila kwa jamii inayotuzunguka. Niwaombe kabisa kwa dhati, wakina mama wenzangu, tupate nafasi ya kukaa na watoto wetu, kwa sababu hali tuliyo nayo sio nzuri.
Wakati huo huo, katibu huyo wa UWT mkoa ametoa rai kwa akina mama kuhamasisha ili kujitokeza kwa wingi katika zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu.
Lakini kwa sababu tunaingia serikali za mitaa, tunataka tushinde kwa kishindo. Na wakina mama, wakina baba, chukueni fomu. Vijana chukueni fomu. Wenyekiti wa kijiji, wenyekiti wa mtaa, chukueni nini? Fomu. Tunapotaka kuchagua viongozi, tuchague viongozi ambao wanakubalika ndani ya nini? Ya jamii. CCM oye! Muhinda oye! Samia oye!
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Buhigwe mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.